Naitwa Mwanaisha Ali Saidi, mkurugenzi mkuu Shirika la Nyumba Zanzibar. Katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, swala zima la kudhibiti mapato ya serikali, sisi Shirika la Nyumba Zanzibar tumeanzisha mfumo maalum wa ulipaji wa kodi za nyumba na kodi mbalimbali za shirika. Mfumo huu unamrahisishia mpangaji kulipa kodi zake au na faini mbalimbali kwa kutumia control number. Sasa hivi malipo yote ya shirika ni lazima yalipo kutumia control number. Kodi za nyumba, mkataba na kodi nyingine zote za shirika hazipokelewi au hazitopokelewa bila kuwa na control number. Kwa hiyo tunawatangazia wapangaji wetu na wale wote wenye milango ya biashara au na makazi, kwa sasa hivi malipo yote ya shirika la nyumba ni lazima upate control number. Control number hizi unazipataje? Ikiwa huna deni, kila mwisho wa mwezi utapokea message kwenye simu yako au mpangaji atapokea message kwenye simu yake ikimuonyesha bili yake na kumtajia control number yake. Sasa kwa wale ambao wana madeni, anatakiwa aje shirikani, iwe Pemba au Unguja, kuja kuchukua control number. Mfumo huu unatoa control number tu za bili ya mwezi. Control number za deni inabidi aje kuchukua control number maalum ambayo hiyo italazimika ataje na kima anachotaka kulipa ndio apewe control number. Jinsi ya kulipa, ukishakupata control number unaweza kulipa kwa sim banking au kwenda benki. Kwa hiyo mfumo huu umerahisisha pia katika kupunguza usumbufu wa kwenda benki. Kama mtu mwenyewe anataka kulipa tu malipo yake kwenye simu, hapo hapo alipo nyumbani analipa na anapunguza deni lake na hana haja tena ya kuja shirikani. Lengo la mfumo huu ni vitu vingi sana. Kwanza, kudhibiti mapato. Ni mfumo ambao kila kitu kinaonekana sasa hivi. Kila kinacholipwa, kila kinachoingia shirikani kinaonekana na kinabaki. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kisasa ya kudhibiti mapato ambao hata Mheshimiwa Rais amesisitiza kila siku mapato yaonekane na yadhibitiwe. Kwa hiyo mfumo umeturahisishia kudhibiti mapato. Kwa hiyo naomba sana wapangaji pamoja na yote kutekeleza wajibu wao wa kisheria wa kulipa kodi ambazo zinawataka kwenye mikataba yao, na hata sheria pia ya shirika la nyumba iliyoanzisha shirika la nyumba inataka kila mpangaji alipe kodi yake kwa kila mwezi.